Habari za kusikitisha ambazo zimeweza kutufikia siku ya leo ni kwamba mwanamke mmoja ambaye ni maarufu sana jijini Mwanza, anajulikana kwa jina la Swalha, anajishughulisha na masuala ya urembo au tunaweza kumuita makeup artist, ameweza kuuawa kwa kupigwa risasi na mume wake usiku wa kuamkia Jumapili ya Mei 29. Tukio hilo ambalo limetokea nyumbani kwa wanandoa hao maeneo ya Buswelu, huku chanzo kikielezwa kwamba ni wivu wa kimapenzi. Sasa taarifa kutoka kwa watu wa karibu zinasema kuwa mume wa Swalha anajulikana kwa jina la Said alichukua uamuzi huo kutokana na kile kilichodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Inachosemekana sasa kutoka kwa mama huyu wa marehemu, anazungumza na kusema kwamba walikuwa wanahitajika nyumbani na babake Swalha wote pamoja, kwamba mume huyu Said pamoja na Swalha, lakini huyu mume wa Swalha alikuwa yuko safarini, alipofika nyumbani hakuweza kwenda kwa wakwe zake. Walimuhitaji huyu Swalha aweze kurudi nyumbani maana alikuwa na njaa. Sasa Swalha alisema hawezi kufika sehemu hiyo maana gari yake haikuwa na mafuta, lakini baadaye waliweza kusisitizwa na walivyoanza safari kwenda kule waliweza kuchelewa kufika. Sasa mama wa marehemu anazungumza na kusema kwamba huyo mume wa Swalha Said aliweza kumpigia mama mkwe wake na kama alikuwa na jazba vile, lakini mama mkwe aliweza kutuliza hiyo jazba. Kwa hiyo msikilize huyu mama mkwe au mama yake marehemu huyu Swalha akizungumza kuhusu tukio hili. Pia usisahau kuendelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Ni mimi Cosmas John.
Niliwaita hawa watoto, waliitwa hawa watoto na baba yao kuja kutusalimia. Walivyofika hapa, walifika wakuta baba ametoka kidogo. Akawa amenipigia simu akasema watoto wameshakuja, nikamwambia ndio wamekuja. Akasema labda wanisubiri kidogo kama itawezekana, wanisubirie kidogo nije. Lakini baadaye baba akasema hivi kwamba nimepata kazi kidogo, labda tutaonana kesho. Sasa mimi nikaendelea kuongea nao hapa, tukaanza kutaniana. Oh mama, mimi nimewafunga leo. Leo tumewafunga Simba, mna vierere sana, leo tumewafunga. Unaona? Nikamwambia haina shida mama, si uhamie tu urudi Yanga, mbona una kiherehere unang'ang'ania Simba Simba? Simba imezeeka hiyo. Unaona? Nikasema haina shida, mimi siwezi nikahama. Baadaye tukaendelea kusalimiana hapo. Baada ya kidogo, baadaye babake akapiga simu akasemaje, hawa watoto wapo? Nikamwambia wapo. Akasema mume wake amesema hivi kwamba amefika Igombe, anatakiwa aende akampokee na gari. Baadaye Swalha akasemaje, mi gari haina mafuta, siwezi nikafika kule, labda afanyeje, apande boda. Unaona? Kidogo babake akapiga simu akasema hivi, Swalha maana simu yake ilikuwa imezima, ameweka chaji. Babake akasema hivi, naomba umpe simu huyo niongee naye. Mume wake amesema amepata boda waende nyumbani, akakutania nyumbani. Unaona? Basi Swalha akasema sawa, tutakutania nyumbani. Kidogo mwanaume akapiga simu kwangu, akasema naomba niongee na mke wangu. Nikampa simu, akasema mke wangu, leo nimeshinda njaa toka asubuhi, niko melini, nasikia sana njaa, naomba uwahi uje nipikie chakula. Akasema sawa, nakuja. Tukakaa kidogo, nikamwambia basi kwa vile mwenzako amefika, naomba tu uende ukampikie chakula. Akasema mama, naondoka. Kwa muda huo huo kweli nikawasindikiza mpaka pale barabarani. Unaona, wakawasha gari wakaondoka. Mimi baada ya kurudi nafika tu mlangoni hapa, mume wake akanipigia simu, mama, hao wameshaondoka. Nikamwambia ndo natoka kuwasindikiza sasa hivi, wameshawasha gari wameondoka. Unaona? Akasema sawa. Nikamwambia baba, uwe na subira. Unaona, nisikia kama anafoka foka kidogo kwamba mimi na njaa sana sijui nini. Nikamwambia hivi, uwe na subira, anakuja tu sasa hivi. Ndo hayo, mimi ndo nimeongea mara ya mwisho na mwanaume. Yaani muda huo huo sikupata tena simu zake.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.